Kwanza nashukuru sana kwa kunialika siku hii ya leo. Najua it's very strange, watu wengi mlikuwa mnanionaona tu hapa mkaona huyu jamaa naye bwana eti mwalimu wa mapenzi. Kidogo imeleta shida, lakini ukweli ni kwamba relationship is a need. Yani everyone need to be a relationship whether you are man or woman. As a human beings we are social beings. Yani ni watu ambao tumeumbwa na haja ya kuwa karibu na mtu fulani. Sasa jinsi gani unaweza kupata mtu ambaye ni special, ambaye ataweza kuchangia kwenye furaha yako zaidi? Hicho ni kitu ambacho kinawasumbua watu wengi sana, mpaka wengine wanaogopa kuingia ndani ya relationship. Kwa sababu gani? Wanaona relationship ambazo wanaziona they are not happy. Kuna struggles nyingi, kuna fight nyingi, wengine wanaachana kirahisi sana, wengine wanachepuka sana. Hayo yote yapo. Sasa what's the goal? What's the goal of a relationship? You need to understand what's the goal. Why do I get into a relationship? Kwa nini mtu anaingia kwenye mahusiano? Hilo ni jambo la msingi. Kwa sababu gani? Kuna watu wanaingia tu lakini hawajui kwa nini wanaingia kwenye mahusiano. Ni kwamba unaingia kwenye mahusiano kwa sababu ni moja kati ya hitaji lako la kisaikolojia na la kimwili vile vile. Kwa hiyo ni it's a physical need as well as a physiological needs as well. Kwa hiyo napozungumzia psychological need ni kwamba unahitaji mtu ambaye utaona kwamba amekuregard wewe kama special. Sasa kwa mfano kwa swala la ndoa in general, sawa, in general kwamba unaacha wanawake wote unachukua huyu mwanamke. Unaacha wanaume wote unachukua mwanaume huyu mmoja. Kwa hiyo kuna issue ya speciality, yani mtu unajiona kwamba uko special kwenye macho ya huyu mtu. Sasa unapomwambia mtu nakupenda unamaanisha nini? Kwa hiyo watu wengi wanatumia neno juu juu tu kwamba nakupenda, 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 lakini they really don't know the deep meaning. Maana halisi unapomwambia mtu nakupenda unamwambia kitu gani? Akueleweje? Labda kama ningekuuliza, je, unapomwambia mtu nakupenda unamwambia nini? Wewe ulisomea upadre kidogo eh? Eh?
Yaani unampa mtu upendo wako, yani kila upendo.
Right.
Kwamba unampenda vile alivyo na madhaifu yake yote na uzuri wake wote unauchukua, ndio una consider kwamba ndani ya moyo wako ametosheka.
Yeah. Thank you. Well, unapomwambia mtu nakupenda, it's a good answer. Unapomwambia mtu nakupenda, unamwahidi kwamba mimi kama nilivyo ndiye ambaye nitakuwa mchangiaji mkubwa wa furaha yako, ya amani yako na mafanikio yako na support system ya yote. Mimi nitakuwa ni mtu kwenye Biblia kwa sababu kwamba ataachana na wazazi wake wote, atafuatana na hao, huyu mtu atakuwa mwili mmoja. Sasa ni kwamba utakuwa the main contributor, wewe ndio mchangiaji mkubwa wa furaha ya huyu mtu, ya amani ya huyu mtu. Sasa utajikuta kwamba huyu mtu anaanza vizuri sana na wewe kwenye mahusiano. Normally at the beginning, mwanzoni, everything is hot. Now, everything is hot. Sasa inakuwaje watu walianza wanapendana sana, sorry. Watu walianza wanapendana sana, inafikia hatua hawapendani kama zamani, inakuwaje? Sasa hii ndio shida ambayo of course inasababisha watu wengine waogope kwenye kuingia ndani ya ndoa, wengine wanavunja ndoa hii, anaingia nyingine, anaingia anavunja uhusiano, anaingia hii, mpaka wengine wanaogopa. Inakuwaje kwamba mtu umeanza vizuri lakini baadaye unakuta kwamba hampendani? Kama kaka dada mmoja alikuwa anaongea naye jana. Huyu dada ana miaka 32. Of course ndoa yake ilivunjika, lakini ni mtu ambaye ana hela ya kutosha, ana gari nzuri, ana nyumba ya kifahari, lakini walitengana na mume wake. Sasa kapata mpenzi mpya zaidi ya mwaka, ananipigia simu jana, nilikuwa narudi nyumbani, ananiambia hivi, sioni uchangamfu ule ambao nilikuwa nauona mwanzoni. Nasema siuoni uchangamfu ule nilikuwa nauona mwanzoni, siuoni. It's a simple thing. Siuoni uchangamfu ule. Sasa ni kwamba mtu anategemea kwamba anapokuona wewe, at least you're happy to see this person because this person is special to you. Sasa anapoona kwamba humregard kama special tena, anajiuliza nimekosea wapi? Anajiuliza nimekosea. Kwa sababu no, I'm the same person, ni mtu yule yule, nimekosea. Kwa nini siku hizi hanichangamki kama zamani? Kwa nini hanipigii simu kama zamani? Kwa nini hajibu message zangu kama zamani? Anaanza kuuliza, kwa sababu ulipomwambia nakupenda, maanake umemwahidi kwamba mimi ndiye nitakuwa mchangiaji mkubwa wa furaha yako katika maisha yako. Sasa unajikuta umeanza kufail. Sasa kuna kitu ambacho kinaitwa kwenye psychology wanaita hedonic adaptation. Hedonic adaptation ni kwamba kitu ambacho ni kizuri kitakupa msisimko mwanzoni, lakini ukisipojua jinsi ya kukihandle vizuri, ile furaha inapungua. Ile furaha ya kuwa na kile kitu inapungua. Kwa nini inafanya hivi? Kwamba brain ilivyoumbwa ni kwamba haiwezi kawa na furaha 100 kwa 100, yani full nondo. Ndivyo brain ilivyoumbwa. Kwa hiyo lazima iache nafasi kwa kitu kingine cha kufurahisha.
Kwa hiyo utajikuta kwamba ile furaha aliyokuwa nayo wewe inapungua kama huna vitu vingine vya kuingiza kwenye relationship. Sasa ndio hiyo unakuta kwamba mtu amesema nimeboreka na huyu mtu, au msemo mwingine ambao watu wanatumia, watu wanasema kwamba amenichoka nini. Sasa hiyo inakuja kwa sababu huyu mtu ameshindwa kuwa actively loving. Ninapozungumzia actively ni kwamba you don't wait for feelings. Unaposubiri hisia ndipo mtamkie mpenzi wako na kupenda, ewe za mume wako wale ambao wameoa au wako ndani ya ndoa. Unaposubiri kwamba nijisikie feelings ndo nimtamkie mwenzangu na kupenda, I think you won't go very far, hutafika mbali. Unaposubiri feelings ndo nimhagi mke wangu ninapoenda kazini au ninaporudi kazini, unaposubiri feelings utashindwa. Kwa sababu gani? Lazima kuwepo na sense of commitment, ile hali ya kujitoa kwamba no, huyu mtu nampenda, kwa hiyo lazima nimpatie vitu ambavyo vinachangia kwenye furaha yake mara kwa mara, na moja kati ya vitu ambavyo vinachangia ni hili na hili na hili. Kwa mfano, mtu anakuambia yuko ndani ya uhusiano mwaka mzima, unamuuliza mara ya mwisho umempa zawadi mpenzi wako ni lini? Anasema sikumbuki. Mwaka mzima, mara ya mwisho umempa zawadi mpenzi wako ni lini? Sikumbuki. Maanake anasubiri feelings ndio atoe zawadi. It's a simple thing. Lakini unapotoa zawadi, huyu mtu anaona kwamba, kwa sababu zawadi huombi. Zawadi huombi. Kwa hiyo ni kwamba huyu mtu unapompa ile zawadi anajisikia raha kwamba umemtoa, ili wazo umetoka moyoni mwako, sio yeye ameomba. Tafiti za kisayansi zinasema hivi, unapompa mtu zawadi kwa sababu ni birthday au sijui ni Valentine au ni Christmas, haina nguvu sana kama ile ambayo umempa surprise. Sasa watu wengi walijui, lakini sasa utampa mtu zawadi siku ya Valentine, siku ya Christmas, utampa zawadi, lakini haina power zaidi ya ile ambayo umempa mwenyewe kutoka moyoni mwako. Sasa in relationship in general kama wanadamu, kama wanadamu kila mtu anakosa, kila mtu ana madhaifu yake, hakuna mtu ambaye ni perfect. Kila mmoja ana makosa yake. Sawa? Kila mtu ana makosa yake. Sasa jinsi gani mmoja atakuwa humble enough kukubali kwamba nimekosea, akafanya effort ya kujirekebisha, hicho ni kitu cha muhimu sana. Sasa kwa sababu kuna makosa yanatokea, wanaume wenzangu, naweza kushangaa ukiwa na mke wako unaishia goli moja, ukienda pembeni kule goli tatu au nne kwa urahisi sana. Hizo kesi nikutana nazo nyingi sana. Yaani kwa nini? Kwamba yale makosa ambayo nayaona kwa mwenzangu au mapungufu nayoona kwa mwenzangu nikiakalia sana yanasababisha feelings zangu zinawekewa ukuta. Kwa hiyo mpaka aruke ukuta ndio ulioweka ndio aanze kujisikia raha na wewe. Lakini akipata mpenzi mpya anajikuta tu automatically anajifeel happy. Sasa kuna kitu ambacho watu wengi ambao wanapaswa, wataalamu wa sayansi ya mapenzi wanakizungumzia, kuna kitu kinaitwa positive sentiment override, alafu kuna negative sentiment override. Sasa positive sentiment override maana yake nini? Maana yake ni kwamba mkiwa mmependana mkawa na mazingira ya openness, nitakwambia kama umenikosea, nitakwambia, sio kwamba nakuogopa, nitakueleza umekosea hili au kuna mapungufu haya, nitakueleza. Sasa mpenzi ambaye hataki kuambiwa makosa yake, huyo ni hatari. Hamwezi mkafika mbali mkiwa mna raha. Kwa hiyo ninapozungumzia positive sentiment override ni kwamba unajitahidi sana kufikiria mazuri alionayo mwenzio. Sasa yale mazuri alionayo mwenzio yanafunika yale mabaya. Sasa kusipokuwepo na environment, mazingira ya kuambiana ukweli, utajikuta mtu anayefahamu mabaya yako hajakuambia, amekaa kimya, yale yanaendelea kukua ndani yako. Sasa wataalamu wa sayansi ya ubongo wanasema hivi, the bad is more powerful than the good. Yaani kitu kibaya kina nguvu zaidi kuliko kizuri. Kwa hiyo utashangaa huyu mtu ana mke mzuri kweli, kwa nini anachepuka? See, kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vimekuwa more powerful than uzuri aliokuwa ameuona mwanzoni. Kwa hiyo wewe mwenyewe angalia hata kwenye Google, angalia the bad is more powerful than good, utaikutana nayo. Kwa hiyo kuna vitu vidogo ambavyo vinaingia kwenye akili ya mwenzio, vinasababisha ana dwell on them, anamevikalia vile vitu, vinamkosesha raha. Kwa hiyo anakuona uzuri wako hauoni. Kwa mfano unaweza ukawa unapiga picha nzuri ukaipenda kweli ukaiweka hapo juu, lakini baada ya mwezi wala uiangalii mara mbili tena. Unaiona tu ipo tu pale. Ipo tu pale. That's how it comes. Kwa hiyo lazima kuwepo na hiyo sense ya positive override. Ujitahidi unaitrain akili yako kuona kwamba no, yes, ana madhaifu, sawa, lakini I will love him, I will love her. Beside that one, kwa sababu kuna ile room ya reconciliation, ya kuongelea madhaifu yenu, humility, unyenyekevu, mtu anakubali makosa yake kwa urahisi. Sio mtu anapokuambia ukweli unaona kama vile nakushambulia.
Hiyo ni hatari, hamtafika mbali. Ikifikia kwenye uhusiano wako uliomo, unapomwambia mwenzio ukweli anaona kama anashambuliwa, hamwezi mkafika mbali, kwa sababu inajenga kitu kinaitwa resentment, chuki. Namwambia kitu cha ukweli, lakini kwa nini hataki kunielewa? Ni cha ukweli kabisa, ni halali, lakini mwenzio hakuelewi, anakuwa mkali au anakurushia maneno fulani fulani ambayo utaogopa kumwambia siku nyingine kitu kile kitu ambacho kinakuumiza. Sasa hii ndio inasababisha mtu anakuwa yuko ndani ya ndoa. Ndio kuna msemo ambao unaweza kutafuta hata kwenye Google, unasema "I love you but I'm not in love with you." Sijui kama umeshausikia msemo, nakupenda lakini sikupendi. Yes, lakini kwa Kiingereza nasema "I love you but I'm not in love with you." Maana yake nini? Ni kwamba nakupenda lakini sina msisimko wa kukaa na wewe, wa kucheka na wewe, sisikii raha kukaa karibu na wewe. Nakupenda ndio, lakini sijisikii raha. You see? Kwa hiyo mtu anasema kweli nampenda kweli mke wangu, lakini anajikuta kama nilikuwa naongea na dada mmoja kutoka Dodoma leo hii kwenye simu ambaye ameona kwenye YouTube, yuko ndani ya ndoa miaka 15. Anasema mume wangu kaniambia tena sio mara moja kwamba wewe unanitreat mimi kama baba lakini sio kama mume. Unaona? Anasema unanitreat mimi kama baba lakini sio kama mume. Unaweza kuona ni kwamba huyu mwanaume kuna vitu fulani ambavyo anavitarajia kutoka kwa mwanamke lakini havioni. Kwa hiyo jinsi gani mna share na una nani unamweleza mwenzio mambo ambayo unaona kwamba yanakukosesha raha, then you can go very far. Sasa another thing which I want to share with you ni kwamba kitu ambacho nataka kuzungumza ni kwamba kwa wale ambao wako single, ambao hawajaoa, sawa sawa sawa, mara nyingine unajisikia upweke, unajisikia upweke, unajisikia upweke hata kama uko ndani ya ndoa unaweza kujisikia upweke vile vile. Lakini kitu cha msingi ambacho napenda kuzungumza ni kwamba ni muhimu sana ujifunze kujithamini wewe mwenyewe kwanza. Ujifunze kujithamini wewe mwenyewe kwanza. Sawa. Sasa katika point moja ambayo nimenukuu, anasema huyu, anasemaje? Anasema hivi, being unhappy doesn't mean you deserve to be happy. Na naomba unisikilize pia. Anasema being unhappy does not mean you deserve to be happy. Yaani ukikuwa huna raha katika maisha yako, huna amani katika maisha yako, haimaanishi kwamba unastahili kuwa na furaha. Maana yake nini? Maana yake hivi ni kwamba furaha haiji automatically. Unajua kwenye Kiingereza kuna maneno mawili, kuna happiness na joy. Joy depends upon what happens. Nimepata gari jipya, nimepata hii mshahara, nimeongezewa mshahara, nimepandishwa cheo, that's happiness. Lakini joy is internal, ni ya ndani kwa ndani. Sasa hii unaidevelop ndani kwa ndani kwa kuwa na jinsi gani unajithamini wewe mwenyewe. Kwa mfano, mmoja akasemaje? Nikisema sitaki alafu ukakasirika, haimaanishi kwamba ilipasa nikubali. Unaweza kuelewa statement hiyo? Kwamba nikisema bwana hapana, nikisema no, haimaanishi kwamba alafu wewe ukakasirika. Nimesema nimekataa alafu ukakasirika, haimaanishi kwamba ilipaswa niseme nikubaliane na wewe. Which means ni kwamba unajua kwamba hichi kitu ninachokitaji ni cha muhimu na nakihitaji. Kwa hiyo ni jinsi gani ya kumsaidia mwenzio ajifunze kufanya kile kitu ambacho kinachangia kwenye furaha yako. Kwa hiyo anapokuwa amekasirika, sijui niingia kwenye eneo la conflict management, anapokuwa amekasirika kwa sababu jambo fulani, jitahidi sana usiongee na mtu ambaye amekasirika. Subiri muda mzuri uongee nao ambaye amekul, ili akuelewe pointi zako. Sasa umetoka kazini, umechoka, mke wako au mume wako analeta issue ambayo ni kidogo ni nzito, you won't go very far kwa sababu tayari uko stressed. Sasa stress is the biggest enemy of relationship. Sasa mwanamke anaondoa stress tofauti na mwanaume anavyoondoa stress. Sasa hii ndio shida ambayo inaleta shida, kwa sababu the difference of stress management ni kwamba mwanaume stress yake anaiondoa kwa, yani namba moja, one of the need of a woman, sex. Wakati mwanamke kitu ambacho cha kwanza kitamsaidia kumuondolea stress ni how much affectionate and close you are to her. Yani ule ukaribu ulionao. Sasa toka asubuhi mpaka saa hizi hujaongea na mke wako, ilimradi unajua kwamba na shilingi nimemwachia shilingi 30,000 per day natosha kila kitu. Kutoka asubuhi mpaka saa hizi hujaongea na mke wako, hujaongea na mume wako. Hiyo kwa mwanaume, mwanamke linamuumiza. Anapenda ule muda wa kuongea ongea, Ndio maana taarabu zimekuwa maarufu sana sababu zina umbea nyingi mwingi sana. Kwa hiyo lazima kufahamu kwamba kuna difference na sio peke yake, hata akili ya mwanamke inavyofanya kazi tofauti na mwanaume. Akili ya mwanaume ina njia moja tu ya kufanya maamuzi, wakati akili ya mwanamke ina sehemu mbili, inaitwa multitasking brain, ina sehemu mbili. Yaani kama kwenye ubongo wa mtu kuna vibox box, kuna kibox cha kazi, kuna kibox cha sex, kuna kibox cha ndugu, kuna vibox box. Sasa vya mwanaume havikuunganishwa, lakini vya mwanamke vimeunganishwa, ni kuna kama vile kuna nyaya inaingia hivi kama vile tambi unapozipika. Sasa wewe mwanamke unataka kufanya kitu mwanamke kidogo kidogo ukiona kawaida, lakini ataviunganisha vitu vingi ambavyo umeshafanya huko nyuma. Unafanya kimoja, unaona kwamba ni kile kile, mwenzio anaunganisha na vingine vitano. This is simple. Ukiangalia tu mpira ndio unajua wanaume, maana wanaume tunapenda mpira. Ile kelele inaondoa stress. Unaona mtu hapendi kuangalia mpira akiwa peke yake. Ile kelele peke yake. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaondoa stress. Of course sex is sawa, lakini na michezo inaondoa stress kwa sababu gani? Inaondoa kichocheo ambacho kinaitwa testosterone ambacho kinasababisha mtu awe very stressful kama akiwi manage vizuri. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo of course yanaweza kusaidia kwenye relationship ili uweze kufurahia mahusiano yako. Hilo ni jambo la. Kwa hiyo anasema kwamba being unhappy doesn't mean that you deserve to be happy. Happiness is something you work towards to and develop. Kwa hiyo yani ili uweze kuwa happy you need kwanza ujielewe mwenyewe, ujithamini wewe mwenyewe, alafu tafute vitu ambavyo vinakuletea furaha. How you use your imagination is very important. Jinsi gani unaweza ukatwist. Kwa mfano, umempigia mtu simu hajapokea, automatically unaweza kuwaza labda amekumbatiwa na mwanamke mwingine au na mwanaume mwingine. Mpigia simu hajapokea. Lakini sasa kwenye psychology kuna kitu kinaitwa reframing. Labda anaharisha, ameenda chooni. Kwa hiyo unabadilisha. Kwa hiyo imagination yako haiendi moja kwa moja kwamba labda anamchepuka au nini, labda anaharisha au nini. Kwa hiyo unakuwa na amani. Lakini ukiwa na tafsiri tofauti na ile ambayo tafsiri, unakuwa kwenye stress. Kwa hiyo ukikutana naye tayari umejaa stress. Kwa hiyo tayari umetengeneza ukuta kwenye relationship hiyo. Any question?
Maswali au
No. Nataka niangalie mtu muda wenu kwa sababu naangalia muda wenu. So I don't want to take you most of the time tayari na 11 dakika 31.
Yaani
Na uliza swali kwenye hiyo maswali na kwamba unajibu you get something.
so nataka kuuliza maswali mwishoni.
No, uliza eh? Kwa sababu gani maswali yanachukua muda mrefu kuliko hata what I talked about.
Karibuni kwa maswali.
Kama kuna maswali I can go.
Hivi mna enjoy lakini au
Yes.
anasema kila mwezi huwa unakuja mwisho wa mwezi eh?
Okay, nakaribisha maswali.
Lakini kuna swali? Hauna mahusiano ya kutosha?
Hamna swali. Una swali? Karibu swali.
Umesema moja ya njia mojawapo ya kutoa stress kwa wanaume ni kukutana kimwili.
Sex. Sawa.
Je, wale ambao wanajifungia wamelala siku nzima hataki kuambiwa chochote?
Yaani huyu ni mwanaume.
Eh, amejifungia hapa analala tu, hataki kuambiwa chochote. Hata kama ukiinitiate labda tutoke hivi na hivi, hataki, anataka tu kulala. Yaani wale watu ambao wanaenda stress zao vitandani amejifunika.
Sasa in fact mtu anayependa kukaa nyumbani au kujifungia mara kwa mara, hiyo ni moja kati ya sign ya depression. Yaani ana stress zake, lakini hujifahamu zimekuwa sababishwa na nini. Sasa ukikutana na mwanaume ambaye hapendi sex, ana matatizo makubwa matatu. Sawa? Sawa. Ana matatizo, ukikutana na mwanaume ambaye hapendi sex, ana matatizo makubwa matatu. La kwanza, hajiamini. Na kama hajiamini, either hajiamini kwa sababu anaona performance yake haitakuwa nzuri, ataibika. Ya, anaona kwamba ataibika. Sasa hii nakumbuka kaka mmoja alikuja ofisini kwangu, safari all the way from Dar es Salaam, ni kwamba anasema huwa ni mfanyabiashara, anasema huwa natunga safari za makusudi kumkimbia mke wangu. Si, anasema kwa sababu alikuwa hajiamini katika eneo hilo. Kwa hiyo eneo hilo la kwanza ni kwamba hajiamini katika eneo. Eneo la pili, ukiona mtu ana avoid sex ni kwamba wewe ndio mwanamke amemboa na anakosa ujasiri wa kumwambia. La tatu, Ni kwamba yeye mwenyewe huyu mwanaume katika akili yake anaona kwamba hili jambo sio la muhimu. Sasa inawezekana aidha ni mtu wa dini sana, au alivyokuwa amekuwa, hicho kitu kilikuwa kinaonekana yani kama kichafu. Kuna watu ambao kuna watu wamekuwa abused wakiwa wadogo. Kwa hiyo ana mental block kwenye psychology, ana mental block ambayo inasema kwamba hili jambo sio la muhimu. Kwa hiyo yani vitu vyote vinavyokupatia na nini, yani unaona kwamba hiki ndio la maana. Kwa hiyo kuna mental blocks na design kama hiyo. Sasa huyu ili uweze kumsaidia aone umuhimu wake, usianzie hapo kwenye tendo la ndoa lenyewe, anzia mbali. Massage. Jitahidi unamfanyia massage mara kwa mara. Massage tu without sex. Tayari kwa sababu kuna kichocheo ambacho una kitrigger kinaitwa oxytocin. Kitafikia hatua tu yeye mwenyewe anajikuta kwamba anakuwa hiyo desire. Unajua sehemu kubwa kuliko zote za mwili ni ngozi. Ndio kiungo kikubwa katika mwili wa mwanadamu ambacho ni kikubwa kuliko vyote ni ngozi. Kwa hiyo ukifanyia massage uta activate vitu ambavyo vilikuwa viko dormant. Kwa hiyo anza na massage. Kama unafahamu, kama ukitaka kutafuta vizuri nani ukiangalia kwenye Google inaitwa Sensate Focus. Yaani mnapeana dakika 15. Mwanaume anamfanyia massage mwanamke dakika 15, mwanamke naye anamfanyia mwanaume dakika 15. Hiyo ni njia ya healing kwa mtu ambaye amepoteza hamu ya sex. Inaitwa Sensate Focus. Yaani mnafanyiana massage. Mwanamke anakufanyia na wewe unakufanyia. Haya, bila kuwa na expectation of making love.
Swali lingine jamani. Unaona? The first is nice.
Sasa ngoja nimalizie lingine kwa sababu kama mna swali.
Eh?
Eh? No, swali nimemaliza kujibu swali. Kama kuna swali ningejibu. Sasa ngoja niongelee kitu kingine ambacho nimekuwa mkiandika hapa. Kuna kitu ambacho kinaitwa impression management. Kuna kitu ambacho kinaitwa impression management. Impression management ni jinsi gani umeanzisha uhusiano, ni jinsi gani utaendelea kumuimpress mwenzio. Unajua kuna watu ambao wana pretend kwamba I'm a good person, ataonyesha, lakini ukimkorofisha tu anakasirika kweli. Sawa. Kwa hiyo unapozungumzia impression management, jinsi gani unaweza ukadumisha mvuto na mpenzi wako na mtu uliye naye, bado aendelee kuwa na hamu na wewe, sio ya kufanya tendo la ndoa peke yake, kuongea na wewe, kutoka outing na wewe. Jinsi gani unamuimpress mwenzio, hilo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo napozungumzia impressment management ni kwamba jitahidi sana usirudie mambo yale yale. Sawa sawa. Sawa. Jitahidi sana uwe na vitu tofauti tofauti ambavyo unaleta kwenye uhusiano wako. Unajua nini? Kuna hormone mbili ambazo zina play kwenye miili yetu kuhusiana na relationship. Kuna hormone ya oxytocin ambayo inasababisha umpendelee uliyemzoea. Sasa hii ikiwa nyingi inakifunika kichocheo kinachoitwa dopamine ambacho kinapendelea kitu kipya. Sasa hii dopamine ndio ile ambayo hata mtu anayevuta sigara anajisikia raha kweli, anayevuta madawa ya kulevya au pombe anajisikia raha. Ni hormone iko ndani yake, inakuwa triggered. Sasa unaweza ukaitrigger kwa kutumia pombe au seksi au na madawa ya kulevya, lakini unaitrigger kwa kutumia surprises ambazo nimezungumzia of course au huko nyuma, lakini ni kwamba jinsi gani utaleta kitu kipya, kwa sababu ukiona mpenzi kuanzia Januari mpaka Disemba, yani hakuna vitu tofauti tofauti ambavyo unavichanganya changanya, akili yake inakuona wewe yani kama vile haupo, upo lakini anakuona kama vile haupo. Kwa sababu gani? Hujaitibua hiyo dopamine. Sasa jitahidi sana, wataalamu wa sayansi wanasema hivi, Wanasema hivi, relationship haipaswi kuwa 50-50. Sijui kama unaweza kuelewa. Kwa asilimia kubwa unasema kwamba relationship inapaswa iwe 50-50, yani kila mmoja anachangia asilimia 50. Haipaswi kuwa hivyo, inapaswa iwe 60 to 40. Unaona? Unaona? Sasa asilimia kubwa wanafikiria kwamba mbona mimi nimefanya hivi, no. Relationship ili iweze kudumu na kuwa yenye imejaa furaha lazima iwe 60 kwenye ratio ya 60 to 40. Maana yake nini? Kwamba lazima wewe ujitahidi unafanya mambo mengi zaidi kuliko mwenzio unayoyafanya. Sasa ukiona kwamba una demand kwamba lazima kila mmoja achangie sawa, utajikuta tunaanza kumchukia mpenzi wako. Sababu unaona kwamba kama vile anakutegea. Na hii ndio maana inasababisha kwenye mahusiano ambapo mwanamke anakaa nyumbani, mwanaume anafanya kazi, inaweza ikaleta shida sana kama hakuna ground nzuri ya communication. Maana mwanamke anamtegemea mwanaume kipesa, Inaweza kuleta shida sana. Kwa sababu unaona mimi au unakuta mwanamke ana mshahara mkubwa kuliko mwanaume, na hiyo inaweza kuleta shida. Sababu anaona tu alikuja dada mmoja kutoka Dar es Salaam. Anasema, "Dokta, hii nyumba niliyoijenga 90% ni hela yangu." Lakini mwanaume anafanya kazi 90% na mwanaume sio mlevi, ni mlokole. Sio uelewa. No, ni benka. Sawa, sio mlevi. Lakini mwanaume aishamwambia mwanamke, mwanaume aishamwambia mwanamke, "Mimi naona mimi na wewe hatuendani. Umezeeka." Sababu uvaaji wa mwanamke ulivyo. Naona impression, how do you dress? It's also important. Uvaaji wa mwanamke anavyovaa, sasa unavaa kizee kizee. You see, kwa hiyo unajikuta jinsi gani muonekano wako unapotoka asubuhi unamwachia picha gani mkeo au mumeo. Unarudi nyumbani unakuta mke wako kavaa dela. Unarudi haikuimpress wakati mjini umeshakutana na minisketi vingi kweli. Lakini fika nyumbani unakuta mke wako kavaa dela. Yeah, it doesn't impress, yani haikusisimui. Kila kuta amevaa naweza nikakuonyesha message hapo kutoka dada mmoja kutoka Australia. Naweza nikakuonyesha message hapo kutoka Australia ambayo nilikuta kwenye YouTube kutoka Australia. Anasema mume wangu siku hizi hana hisia na mimi na nini na nini na nini. Nishaongea naye huko nyuma. Sasa nikamuuliza, how do you dress? Kwa sababu nilikuwa kwenye WhatsApp nikiangalia kwenye profile yake aliyovaa, naona it's boring. Kwenye profile yake how do you dress? Alivyoelezea nikamwambia that's one of the thing. No, that's one of the thing. Kwa hiyo kuna vitu vingi jinsi gani unaweza kumimpress mwenzio aone you're still special. Kiasi ambacho akiona mwanamke mwingine au mwanaume mwingine anasema, "No, my husband is best." Kwa mfano kwa sisi wanaume, sawa, napenda wanawake weupe weupe kidogo, sawa. But miguu ya mke wako, sawa, unapoangalia miguu ya mke, unakutana mwanamke amevaa kimini, unaona miguu yake, unaona ah, sina miguu mizuri kweli. Lakini sasa huja create image ya miguu ya mke wako. Nakumbuka siku moja katika naishi Mkuyuni na nimefika karibia na nyumbani, kaona dada mmoja amevaa kimini, sawa. Nilipomuona, sawa, na miguu mizuri, kama ni usiku town na mke wako unamuona miguu yake, sawa. Unaona? Lakini automatically pale pale picha yangu inaenda kwa mke wangu, mke wangu ana miguu mizuri. Kwa unaona jinsi gani una deflect. Kwa hiyo lazima kuna kitu kina kuimpress ili uavoid kwenda mchepuko. Sababu akili yako ikichepuka na mwili wako utafuata. Because that's another thing, you need to know how to impress your partner. You need to know what your partner really likes. Sawa? Sawa. Kwa mfano binafsi mke wangu, sawa? Mke wangu anafahamu kwamba mimi napenda kachumbari. Napenda sana kachumbari. Na weekend napenda kunywa uji, sio chai. Lakini wengine anajisahau. Ndio, lakini anajisahau, unaona, mpaka nimkumbushe. Unaweza kuona. Kwa hiyo kuna mtu mwingine akiona hali inajirudia anaboreka, kwa she doesn't care about me. She doesn't care about me. Lakini sasa ukiangalia kuna ambayo nimezungumza mwanzoni na positive sentiment override, ni kwamba naangalia mazuri yake, hili lingine nalipotezea. If you don't do that, you can never impress anybody, kwa sababu utakuwa critical. Ni mbaya sana. Sasa pointi ya mwisho ya kumalizia, kuna kitu ambacho kinaitwa yani kuna daktari mmoja ambaye amefanya, ana maabara Washington ya masuala ya mahusiano. Yani hiyo maabara ni kama vile hoteli, mke na mume ndio wanakaa pale kama miezi miwili. Kila kitu wanachokifanya kinakuwa recorded. Kuna kamera mbalimbali zinafanya. Sawa, sawa. Sasa kuna kitu kinaitwa attention, hicho mnakifahamu. Jinsi gani unaonyesha attention kwa mwenzio. Mwenzio anapoongea na wewe, jinsi gani unamsikiliza. Kwa mfano, umerudi nyumbani sasa hivi, umerudi nyumbani, fika nyumbani, habari za kazi nzuri, umalize, huna wengine la kuongea. Nzuri, umeshindaje? Imeisha. Una kitu. Yale maneno unayoongea, sawa, onyesha kwamba you are excited to be back. Sasa onyesha kwamba I'm excited to be back, I'm excited to see you. Yaani nimefurahi kurudi nyumbani. Sasa hii ni kitu ambacho unaweza kukiona ni kitu kidogo, lakini kina collect kwenye akili. Akili tulizo nazo zina sehemu mbili. Kuna sehemu ambayo unaweza kuitawala inaitwa conscious, na sehemu ya pili ambayo huwezi kuitawala inaitwa subconscious. Sasa sehemu ile ya pili ambayo huwezi kuitawala, kwa mfano mzuri sana, unaweza kukutana na mtu sura unamkumbuka kabisa, lakini jina umesahau. Sura unakumbuka kabisa, huyu mtu vizuri, lakini jina umesahau. Sura imekaa kwenye subconscious, sehemu ambayo huwezi kuitawala. Jina lilikuwa limekaa kwenye conscious. Kwa hiyo mpaka sasa ulitafute ndio utakuja kukumbuka baadaye, au muulize, "Bwana, nimekusahau jina."
Kwa hiyo sehemu ile ya pili ya subconscious, unafahamu kitu kinaitwa submarine, eh? Ni meli ambayo inatembea chini kwa chini. Sub maana yake ni chini kwa chini. Kwa hiyo kuna kwa Kiswahili napenda kuita uvungu wa ubongo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni vidogo vidogo, sawa sawa sawa, vidogo vidogo ambavyo wewe unavyoona ni vidogo, lakini kumbe mwenzio anavipa tafsiri kubwa. Nakumbuka na rafiki yangu mmoja alikuwa engineer wa by then alikuwa anaitwa Zain. Naam. Alikuwa anaitwa Zain. Alikuwa amesafiri akanipigia simu anatokea Biharamulo, naingia nyumbani leo, naomba nikute nyumbani. Nimefika nyumbani pale nimekaa, mke wake ananiandalia juisi nzuri, ninakunywa pale. Mwanaume anaingia, hakuna ule msisimko ambao ni kwamba mwanaume haumo. Mwanaume sikaenda kuoga, nilikuwa pale na mke wake anaongea, nikamuuliza, hivi ndio mnavyopokeana hivi hapa nyumbani? Hii ni kama miaka 6 iliyopita. Ndio mnavyopokeana? Akasema mimi mwanamke anasema, zamani mke wangu mume wangu alikuja nikija na mhagi, lakini kuna mwenzangu kama hafurahi kufanya kitu kama hicho. Na mimi nikaamua kuacha. Sasa na mimi nikaamua kuacha. It's a simple thing. Lakini jinsi gani mwenzio ana value kile kitu. Wewe unakiona ni kidogo, lakini anacho jinsi gani akivalue, hili ni jambo la msingi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaweza kupuuzia lakini mwenzio. Lakini mbaya zaidi sasa iliyopo ni kwamba unaweza kuwa kwa mfano una tabia kumwambia mke wako au mume wako nakupenda mara mara, unamtamkia nakupenda mara kwa mara. Yeye siku zote mimi pia nakupenda. Unaona jinsi gani ina create unbalance. Yaani siku zote wewe ndio wa kwanza kumwambia mwenzio nakupenda. Yeye anasema I love you too. Kwa nini yeye anashindwa kuanza? Unaweza kuona? Sasa mwenzio ana interpret, kwani siku zote mimi ni tendo la ndoa, mimi siku zote ndio nianzishe. Inakuwaje? Kwani mwenzangu anihitaji? Sasa ina create hurdle, kiunzi kwenye akili ya huyu mtu. Unajikuta kwamba anakuuliza msisimko na wewe, ukimwambia kitu anaona kama vile unamsumbua. Hata kama ni kizuri. You see, sasa shida iliyopo ni kwamba watu wengi hawaja create ile openness. Unaikuta mtu hakuambii kila kitu, lakini kinakaa moyoni. Hii inaleta shida sana kwenye mahusiano mengi. Hapo nitakuwa nimemalizia kwa leo. Ni saa 11 dakika 45. Any question?
Maswali, maswali.
Eh?
Irene, unaweza?
Mi naweza. Kuna msemo unasema hivi kwa Kiingereza, "Relationship works only when a man is serious." Je, ni kweli mwanamke akiwa anampenda mwanaume sana au yuko serious na yule mwanaume, kama mwanaume hayuko serious, doesn't work? Moja. Pili, hizi depression za maisha tu, changamoto za maisha, tuachane na mapenzi, pesa, kazi, hizo zinaweza zikampelekea mtu mpaka akaanza kuact weird, yani akabadilika kabisa, asisalimie, asifanyaje, akawa bitter.
Pesa na nini na nini.
Je, hizo pia zinaweza zikachangia?
Sana wala sio kidogo. Labda nianze na point yako ya kwanza. Mwanaume awe serious. Unajua kwenye Biblia inasema kwamba women are weaker sex, ya sawa? Napozungumzia mwanaume awe serious. In fact kwenye Biblia zamani kwa wale ambao sio Wakristo, kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 24:5 inasema hivi, mwanaume atoapo mke kwa mwaka mzima asipewe kazi yoyote. Hata kama itokea vita asiende vitani, ajifunze kumfurahisha mkewe. Kumbukumbu la Torati 24:5. Mwaka mzima. Kwa hiyo honeymoon it's supposed to be 1 year. Anyway, what I'm saying hivi ni kwamba kwa sehemu kubwa sisi wanaume of course sisi ndio ambao tuna mamlaka ya kutunza familia. Ununue ujenge nyumba, watoto wasome shule na kila kitu. Hiyo iko kwenye akili zetu, ndivyo tulivyoumbwa. Tuna ile hii. Sasa ukiwa na mwanamke ambaye hajui kuondolea stress, mnafikia mahali hapo pabaya. Kwa hiyo mwanamke anaitwa msaidizi. Sawa. Sawa. Sasa asipo play part kwenye hilo eneo ya kumsaidia kumuondolea mwanaume stress, inaleta shida. Ngoja nikupe mfano mmoja wa kweli. Dada mmoja kutoka Kenya, ndoa ya miaka 17, ni mlokole. Ndoa imemsumbua miaka 17. Akafunga wiki nzima, akasema Mungu nafunga wiki nzima, nataka unipe jibu, lazima hii ndoa naivunja kwa sababu simhitaji mwanaume kwa sababu ya pesa yake. Simhitaji mwanaume kwa sababu ya pesa yake, kwa sababu na mimi na kazi yangu. Siku ya tano kutana mimi kwenye YouTube. Nikamrushia materials ambazo kwa zina muhimu. Mwanaume amebadilika mpaka anaomba likizo. Anasema nafuu nikutolee mahari upya, umekuwa mwanamke mpya. Hiyo ni kesi moja. Nyingine, mwanamke mpaka anapewa kwa mara ya kwanza anapewa password ya ATM card na mwanaume, ndoa ya miaka 8. Na kuna shida nyingine nimemtumia, imetokea Kenya leo, nimemtumia kwenye WhatsApp. Dada mmoja ameolewa na mwanajeshi. Sawa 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 sawa. What I'm saying ni kwamba mwanaume asipokuwa communicative kumweleza mwanamke kwamba well, I think this should stop. I need this. Akishindwa hivyo atajikuta kuwa under stress. Akishakuwa under stress Anakuona na wewe mwanamke mwenyewe kwamba ni source of stress. Ndio hapo atakuongea na wewe anaona utampa stress zaidi. You see? Kwa hiyo it's swala la communication. Kama kuna communication ni rahisi sana mtu kukuona wewe, na wewe mmoja ni sehemu moja, atakuona kama wewe ni mzigo. Yeah. Okay. Any question?
Swali, swali.
Mhm. Karibu.
Steve.
Ehe.
Mikono kabisa.
Mhm.
Yuko darasani.
Sasa dokta, mfano sasa ndo unadeal na wanaume ambao yuko busy, anaweza akapata 3 days hajakucheck.
Mm. Mm. Mm.
Utafanyaje sasa ili akae sawa wakati labda yuko mbali?
Yuko mbali? Hamko mkoa mmoja? Mko eneo moja?
Yeye tuko mbali, yuko mbali, mimi niko mbali. Alafu anaweza akapata yuko very busy, alafu sasa utadeal vipi kucommunicate hiyo relationship?
Na anasema anakupenda. Okay. Well, hiyo inatokea sana hiyo.
Yaani yuko busy kabisa, na wewe ukiangalia situation yake kweli yuko busy, lakini anaweza kupata siku 3 usipomtafuta, ukimsahau na wewe hata wiki, how do you deal with that?
La kwanza ambalo hizo ni kesi ambazo zinakuta kukumba watu wengi sana. Ndio maana sasa hivi watu wanaanzisha mahusiano kwenye Facebook. Sasa hivi Ulaya, zamani ilikuwa ni strange, lakini sasa hivi watu wanafunga ndoa kwa mtandao kwenye Facebook, kwenye Instagram, wanaanzisha mahusiano, wanafunga mpaka ndoa. Lakini it's not strange. Why it is? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Haijalishi uko busy kiasi gani. Kama mtu unampenda, you need to make time for that person. Yaani mtu akikwambia anakupenda alafu yuko busy, zinapita siku 3 hajawasiliana na wewe, don't believe him. Yaani don't believe him. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe mimi mtu akikwambia niko busy kiasi, mbona chooni anaenda? Mbona chooni anaenda? Eh? Mbona chooni anaenda? Kuoga anaoga. See, if he can't give you a priority, he's not worthy of you. Anasema hivi, na bango pale ofisini kwangu anasema hivi, you either choose me or lose me. I am not a second option. Anasema you either choose me or lose me. I am not a second option. Alafu na bango lingine anasema hivi, go for someone who will free his time to be with you, not someone who is free. Yaani maana yake ni hivi, nani? Go for someone who will free his time to be with you, not because he's free. Yaani mtu akutafute tu pale anapokuwa free. Ni kwamba inapasa aweke vitu vingine pembeni akutafute. Ni huyo ndio mtu anayekupenda. Sio kwamba mpaka vitu vikusudi na vitu vingine ndio akutafute. Huyo hakupendi. Anaigiza. Huyo anaigiza. In other words, ngoja nikwambie kitu kimoja. In other words, mtakapoanza kuishi pamoja, just picture, mtu wa namna hiyo, siku 3 zinapita, siku 2 zinapita, hamjaongea. Mtakapoanza kuishi pamoja itakuwaje? Atakuona wewe kero. Lazima atakuona kero. Manake anaona kama vile unamuingilia kwenye mambo yake. Atakuona wewe kama kero. You won't go very far. Unashangaa mtu anakasirika kasirika tu ovyo ovyo, unashindwa kuelewa kwa nini. Kwa sababu ameshakuona wewe kama kero. Kwa sababu hajaitrain akili yake how to value another person. Jinsi gani ya kumthamini Mungu, kuonyesha mtu kwamba namthamini mtu mwingine. You see, kwa sababu you know what? Let me nikwambie kitu kimoja. Hakuna kitu kibaya kama mtu kukufanya ujisikie kwamba you are not of value. Kwa sababu wewe mwenyewe unajua kwamba una thamani. Lakini sasa kwa nini mwenzangu anitafuti? Kwa nini mwenzangu hahangaiki kwa ajili yangu? Mimi nahangaika kwa ajili yako, kwa nini hahangaiki? Sasa hii excuse kwamba niko busy wanatumia watu wengi, lakini it doesn't belong to a relationship of love. It doesn't belong there. Sawa, utakuwa busy lakini make time. Onyesha kwamba at least you are trying. Sasa siku 3, siku 2 zinapita hujaongea na huyu mtu. Kweli wewe hata kama saa 6 za usiku ukasema ngoja nimpigie simu. Nasikia kidogo usingizi umeisha, ngoja nimpigie simu. Naongea naye kama robo saa, dakika 20. I miss you baby. You know right? At least hiyo ndio inaonyesha kwamba hapo unaonyesha commitment. You know what? Unapoingia kwenye relationship ukitegemea hisia peke yake hutafika mbali. Unapoingia kwenye mahusiano ukategemea hisia peke yake kwamba I need to feel like doing something. Kwa mfano kumtamkia mimi mke wangu mara nyingi mimi ndiye nazungumza I love you. Yaani mara chache sana. See, nitaondoka asubuhi, nitamhagi, shinda salama. Mara nyingi sio yeye anaanzisha hug.
Lakini I just go with her, I love her. You see, na mimi yani majaribu ninayopata ofisini kwangu, aishakuja dada mmoja miaka 22. Miaka 22. So mtoka mshamuona kwa anauza visoksi hapo. Dada mmoja alikuwa anavaa t-shirt ya njano. Miaka 22. Sasa akakuta ofisini kwangu nimeweka picha za mke wangu na nini na nini na nini. Akasema unaona unapenda mke wako namna hiyo. Nikamwambia ukiingia Facebook tena ndio utaona zaidi. Akasema watakuloga. Si unioe na mimi. Siwezi. Akaja mara ya pili. Akaniambia bwana mimi nakupenda. Ananiambia nakupenda. Alikuwa amevaa t-shirt, akanitolea chuchu. Anaona chuchu zangu hivyo simama. Nikamwambia nimeokoka. Akasema hakuna mwanaume aliyeokoka. Binti wa miaka 22, I'm 49 right now. Binti wa miaka 22. You see, what I'm saying this ni kwamba we need, kama nilivyozungumza mwanzo, ni kwamba huyu mtu uliye naye lazima atakuwa na madhaifu yake. Hakuna mtu ambaye ni perfect. Jinsi gani zile positive zina override the negatives. That's a very important factor. Yeah. Lingine ambalo napenda kulizungumza kwa wale ambao wako single, I don't know wangapi wako single, I don't know, na nafahamu nilikwenda kwenye harusi yake huyu na sasa hivi sawa, sasa hivi ngoja nazungumza hivi ni kwamba unapoingia kwenye relationship, ngoja nikwambie, unapoingia kwenye relationship lazima uwe una vitu ambavyo unavipa kipaumbele. Kama hiki hakipo, I can't go on with this relationship. Lazima uwe una vitu unavipa kipaumbele. Yeah, lazima uwe una vitu unavipa kipaumbele. Yaani kama hivyo vitu havipo, don't get into relationship. Tafiti zinaonyesha hivi, asilimia 38 ya wanawake ile siku ya harusi they are not sure about the man. Asilimia 38 ya wanawake ile siku ya harusi they are not sure about this man. Kwa hiyo ili mwanamke akujue kwamba ulivyo wewe, ili mwanaume akujue kama ulivyo wewe, be real you. Kama kuna kitu kinakubother mweleze. No, kama kitu kinakusumbua mweleze. Alafu lingine ambalo lipo kwa wale ambao wako single, ukimwona mtu una mahusiano naye wewe, lakini watu wengine anaweza kuwajibu vibaya, anaweza kuongea vibaya, anaongea vibaya, lakini kwako anaongea vizuri, muogope. He is acting. Anapita. Yaani ukiingia kwenye relationship ukimwona huyu mtu yaani hana urafiki na watu wengine. Yaani urafiki ndio na wewe tu. Yaani anapenda yaani ataongea na maneno mazuri kuhusu wewe, lakini watu wengine atawakandia kandia kandia. Muangalie vizuri sana. Huyo ukiingia ndani ya relationship atakuonyesha makucha yake. Yaani hizo very true. Yaani jaribisha kumpima mtu uangalie the real person yukoje kwa kumchallenge. Usipomchallenge you won't go very far. Utadanganywa, utaingia ndani. Hiyo kwa story ya kweli, hiyo story ya kweli. Na yukaka akanipigia simu, akasema doctor, naomba unisaidie. Hili jambo sijamwambia mtu yoyote. Hili jambo sijamwambia mtu yoyote. Huyu mchumba wangu tumefunga ndoa. Kabla ya kufunga ndoa anamwambia tu tukapime, anapiga chenga. Bize ndio hiyo, bize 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 bize. Anapiga tukapima. Tumeingia ndani ya ndoa. Mimi nimepima niko salama, sina uhakika na mwenzangu. Kapata ujauzito kliniki tunaenda wote, anapima nakutana mwanamke na ukimwi. Anasema sijamwambia mtu yoyote doctor. Sijamwambia mtu yoyote. Mwambia wewe. Sasa unaweza kuona jinsi gani yani amemuogopa kumpress. Kwa nini anakwepa? Kwa nini anakwepa? Amebaki bali kuna kitu anakificha kikubwa mno. Sasa hiyo yaani jitahidi kumchallenge mtu uweze kuona undani wake ukoje. La sivyo nachukua kitu ambacho ni fake. Kwa hiyo just try to be real. Sio kwamba kitu kinakuboa alafu unashindwa kumwambia. Mwambie kama anakupenda, she will make effort. Ata make effort. Kama anakupenda. Lazima kuwe kuna element of sacrifice. Ukiona kama hakuna element of sacrifice, you won't go very far. I see. Any question?
Mimi swali langu status ya cheating kwenye marriage. Cheating, unajua mimi nikiita cheating kama cheating naweza nikawa natumia labda neno zito sana. Lakini unajua forever is a very long time kuishi na mtoto wa mtu ambaye ameshindikana kwao kaja kuishi na wewe.
Ehe. Sawa.
Sasa ameshindwa kukaa na mama yake amekuja
Sasa mimi sijakuelewa umezungumzia, umeanza na cheating.
Yaani kwamba is it normal in every marriage those things
Kwa yaani kwa mwanamke kucheat au mwanaume kucheat?
wote tu wawili hamna namna kwamba.
It's not normal and it's bad. You know what? Unapoanza kucheat, Ile element ya commitment unaiondoa. Yaani kama ni nati imeanza kulegea. Lazima ujiulize, kanazungumza kama mwanaume ni hivi. Ni kwamba ninapokuwa na cheat natafuta nini huku nje? Sawa, inawezekana mume wako anaboa kitandani au mke wako anaboa kitandani, inawezekana, lakini kwa nini umeshindwa kumsaidia mwenzio aone kwamba no, you are much better than the outside thing? Sasa shida ni kwamba watu wanaangalia movies, imefikia sasa hata sasa hivi kuvunjika kwa ndoa imekuwa common. Yaani kuvunjika mtu haoni shida kuvunja ndoa sasa hivi. Imekuwa very common. Na kijana mmoja ambaye alikuwa mtangazaji RFA anaitwa nani, Jumanne Esden. Mlikuwa nafahamu? Amevunja ndoa, mimi sijajua kama alikuwa ameoa. Amevunja ndoa, naona. Amevunja ndoa handsome kweli. You see, this is imekuwa ni kitu common. Lakini why? Why this is happening? Kwamba people don't have commitment in their brain. Hawana commitment. Kwa sababu umeniboa basi, nitafute mwingine. Sasa the thing is kwamba unakutana na yule mwingine kwa sababu huyafahamu madhaifu yake mengi, mnakutana tu guest. Utamuona huyu ni mzuri kuliko huyu, unaamua kumwacha huyu. Sasa tafiti inaonyesha kwamba ndoa za pili zinakufa haraka sana kuliko ndoa ya kwanza. Yaani umeacha mke ukaamua kuoa mke mwingine, idadi ya watu ambao wako kwenye ndoa za pili zinazovunjika ni kubwa kuliko ambao kwenye ndoa ya kwanza. Sasa labda nikupe tafiti nyingine ambayo vile inaweza kusaidia kuelewa kwa nini nimezungumza haya yote. Wahindi kwa mfano, Wahindi hawana swala la uchumba. Unalifahamu hilo eh? Kwa swala ni kwamba watu wanakutanika, huyu bwana wanaoana. Basi maisha. Sasa tafiti zinaonyesha hivi, arranged marriage hizi za watu ambao wamekutanishwa tu wakaamua kuoana, they are much happier kuliko zile ambazo watu wamechumbiana. Kwa nini? Unasema zile arranged marriage zinaanza na ugumu lakini zinamalizia na utamu. Yaani ule ugumu wanafundishana jinsi gani ya kuishi, lakini inamalizia na utamu. Sasa hizi za uchumba zinaanza na utamu, hapo zinaishia na machungu. Tafiti zimeprove hivyo. Kama wale walianza na ugumu, walikuwa hawafahamiani, wakaanza na ugumu, lakini wakaishia kwenye raha. Lakini wale ambao wameanza na uchumba na uchumba, na kwa sababu hawakufuata hizo principles of openness, sawa, za challenging one another. In fact, mtu ambaye hakuchallenge is boring. So you need somebody who challenges you. Mtu ambaye anakusaidia to become a better person. Sasa kama ukiona mtu hapendi kuwa challenged, maana yake he doesn't want to be better. Kwa mfano mtu ambaye ni mgumu kukubali kosa, maana yake hataki kubadilika. Kwa nini? Unaona, mtu ambaye hataki kukubali kosa, maana yake hataki kubadilika. Kwa nini? Maana yake yeye anataka tu uendelee kuumia. How far will you go in pain? Sawa. Kuna swali lingine? Karibu swali.
Wewe Kimalio hujauliza swali. Wewe ndo muongo.
Swali langu la kuuliza Steve.
Na mimi nani Irene.
Okay, sawa. I think I'm going to arrange another time. Think about it through. Any question?
Sasa Dr. Love, umetuambia about depression, about how things go. Je, tuweje sasa ili kuweza kuimarisha haya mahusiano hata kama yanakuwa na depression, yana changamoto tofauti na hizo massage?
Oh, ni hivi. Well, the best way wanaita kuna nini kurekindle, sawa? The best way to rekindle relationship, yani uhusiano ambao umedorora, the best way ni kutengeneza mazingira ya openness, mazungumzo. Yani create an environment ambapo mwenzio haoni shida kuongea na wewe juu ya mambo ambayo anaona ni mapungufu kwako. Haoni shida. Lakini kama anaogopa au anaona aibu, inaleta shida sana. Yaani kwa hiyo the first thing you need to fight for ni openness. Kwa sababu gani? Communication ndio ambayo inaleta order. Unaona? Communication ndio ambayo inaleta order. Sasa kwa maneno mengine kwamba ukiona umefikia ambapo mnakuta mnanuniana, hakuna uchangamfu, maana yake hakuna order. Kuna chaos aina fulani. Kwa hiyo hakuna communication. Kwa hiyo how do you train your husband to communicate his feelings?
Na wewe jinsi gani unaweza communicate feelings zako kwake. That's very important. Sasa ukiruhusu hali hiyo iendelee, huko mbele mtu atachepuka na ataamua kuvunja ndoa, hataona hasara ya kuvunja ndoa. Yeah, that's very important. Unajua nini? Unajua nini? Human being kama tulivyoumbwa, kuna span ya kuvumilia jambo fulani. Sawa, yaani inafikia hatua fulani unaona hivi, kwa nini naendelea kuvumilia hiki kitu? Si, anaamua tu ngoja nivunje. I don't care what people say. Anaamua tu nivunje. Kuna jamaa mmoja Arusha. Sasa nimeona kumwachia mke wangu nyumba na kila kitu, nikaona nitaanza maisha yangu upya. Full stop. I just want to be happy. Kwa hiyo people are struggling to be happy. That's a big, big thing. People are struggling to be happy. Sasa ukiona mwenzio amekuwa mkimya sana, usifikirie kwamba hakuna kitu kinachoendelea kwenye akili yake. Kuna kitu kinaendelea, lakini hana ujasiri wa kukuambia.
Kwa hiyo utamfanyaje?
Oh, the best thing to do ni kwamba wewe mwenyewe ukiwa strong, ni kwamba unamuuliza huyu mtu, jamani, kuna hili. Sasa shida unamuuliza bwana, naona siku hizi una raha kwa mfano, sio basi bwana, una raha kama zamani, kuna shida gani? Atakwambia niko sawa tu. Unaona, jinsi gani wewe, kama niko sawa, hamna shida, niko sawa tu. No, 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 hivi sivyo alivyokuwa. Niko sawa tu. Nakwambia hapana, sikukuzoea kuwa hivi. Kuna kitu unanificha. Kwa kadri unavyotafuta njia mbalimbali ya kwenda kwenye mzizi, kwa nini hana furaha kama zamani, itafikia hatua kama hana mpango wa kuvunja hiyo ndoa, atakuambia. Kwa sababu mara nyingine anaogopa akikwambia utakasirika. Unaona? Kwa mfano dada mmoja ananitumia message anasema, "Dokta, mimi mpenzi wangu nampenda sana, namfanyia kila kitu, lakini anifanyie vitu vingi. Naogopa kumwambia ataniona mimi mhuni." Unaona, naogopa kumwambia ataniona mimi mhuni. You see, vitu unaona yule ana kitu anataka kumwambia, lakini anaogopa kumwambia. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kuna mtu anaogopa kukuambia, hajui utarespond vipi.
Lazima umchokonoe.
Yeah, ndio mchokonoe. Mchokonoe itafikia hatua atakwambia ukweli kwamba kuna hili hapa. Kwa mfano kama kisa nikwambia nimetoka Dodoma. Yaani mwanamke ndoa ya miaka 15 mpaka mwanaume anamwambia bwana, anamwambia yaani hisia zangu kwangu zinaweza kupungua kila siku. Unanifanya mimi naona position ulionipa mimi ni baba lakini sio mume. Anamwambia mke wake. Ndoa ya miaka 15 anasema position ulionipa mimi ni ya baba sio mume. Sasa mpaka mtu anakutamkia vitu kama hivyo, huko nyuma amewaza vitu vingapi? Kwa hiyo those are things, yeah.